Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ba'd. Ndugu zanguni, tuendelea na ratiba yetu ya kufundishana mambo ambayo yanahusiana na oral exam, maswali ambayo yanakuja kwa oral. Tulikomea kwenye episode ya pili, leo tuko katika episode ya tatu, na kitabu ni hiki chetu ambacho tunakutumia, Arabic Oral Exam Questions with Answers. Tulisema kuwa mtu akihitajia basi kitabu kama hiki tuko nacho, tunaweza mtumania kwa njia ambayo atakifikia kwa njia ambayo ni salama. Kwa hivyo leo ndugu zanguni, ama wanafunzi wetu wapenzi ama wapendwa, leo tuendelea kwenye swali la 21. Tulimaliza swali la 20, leo tuendelea na swali la 21. Kwa hivyo bila kusahau mwanzo, tafadhali naomba sana support yenu ama support yenu, musubscribe, mulike, mushare, mucomment, ndio na mimi nipate morali wa kuendelea mbele na kuwaletea maswali kama haya, ili ufaidike wewe mwanafunzi, na vile vile wewe boss mwanafunzi pia utafaidika, sababu utajua maana ya maneno ambayo tutaeleza, na vile vile yule mwanafunzi ambaye hakali mtihani, labda yuko form 1, form 2, form 3, pia itakuwa ni yenye kumsaidia. Kwa hivyo tuende moja kwa moja swali la 21. Swali la 21. Madha tujadu fil fasli? Madha tujadu fil fasli? Kuna nini kwenye class ama darasani, ama kupatikana vitu gani darasani? Kunapatikana vitu gani darasani? Vile vile kuna swali lingine pembezoni mwake, ma muhimmatu jadwal ad-durus? Ma muhimmatu jadwal ad-durus, ni lipi ama ni muhimu gani ama una umuhimu gani timetable? Timetable ya masomo ina umuhimu gani? Ina umuhimu gani timetable ya masomo? Kwa hiyo swali la kwanza ambalo upande wa kulia, maana tujadu fil fasl, kupatikana nini klasini ama kwenye darasa. Swali la pili, ma muhimmatu jadwal ad-durus, lina umuhimu gani timetable la klasini ama la darasani? Kwa hivyo tunaanza na swali la kwanza kujibu, tujadu fil fasli minha, kunapatikana kwenye darasa miongoni mwao ni al-kutub, vitabu vile textbook kusomea vile vikubwa, ad-dafatir, dafatir ni exercise book vile vya kuandikia, al-maqaid, maqaid ni stools, vimeza vidogo vile, al-karasi, karasi ni viti. Vile vile kuna jadwal ad-durus, kuna timetable ya masomo, al-kharita, map, kuna map vile vile, kuna as-sabura, kuna ubao, al-minfadati, kuna vile vile meza ambayo ni ile kubwa. Kwa hiyo hapo tukasema ala hasabi ijabati talib, kutokamana na vile mwanafunzi atakavyojibu. Kwa hivyo hili ni swala ambalo laulizwa mara nyingi na sana, unaulizwa swali kama hili, kuna nini klasini, unapatikana vitu gani klasini. Kwa hivyo mwanafunzi usibabaike kabisa. Maswali ambayo nakueleza hapa ni maswali ambayo examiner anakuuliza kabisa, ni maswali ambayo yashafanyiwa utafiti wa hali ya juu kabisa na kutengenezwa vizuri kabisa, ili kusudi kukurahisisha wewe mwanafunzi uweze kufahamu na uweze kupasi katika mtihani wako. Wama muhimmatu aljadwal ad-durus, na una umuhimu gani timetable? Timetable ambayo tunatumia ile ya masomo ina umuhimu gani? Tunasema wa muhimmatu aljadwal, muhimu wa timetable, annahu yuwaffiru ala tartibi ad-durus, inatupatia mpangilio wa masomo. Annahu yuwaffir, unatupatia ala tartibi ad-durus, mpangilio wa masomo. Ndio maana utaona timetable ambayo tumeweka pale, utaona pale unapangiliwa kabisa mpangilio wa masomo, sahihi ni somo fulani mpaka dakika fulani, somo nyingine mpaka dakika nyingine mpaka mwisho. Swali la 22, swali la 22, kam sa'atu al-an? Kam sa'atu al-an? Sahihi ni saa ngapi? Sahihi ni saa ngapi? Kwa hivyo yule examiner anaweza kuuliza, labda kaona ameangalia saa yake, kwa acha kuuliza swali kama hilo. Kwa hivyo mimi nikaandika al-an as-sa'atu al-ashira sabaha, sahihi ni saa 4 asubuhi. Al-an as-sa'atu al-ashira sabahan, sahihi ni saa 4 asubuhi. Kwa hivyo leo utajibu vile unavyoulizwa na examiner. Kama utakusema ni saa 3 asubuhi utasema Alan as-saatu at-tasi'a sabaha, saa hii ni saa 3 za asubuhi. Kama utakusema ni saa 2 asubuhi utasema alan as-saatu thaminatu sabahan, saa hii ni saa 2 asubuhi. Kwa hivyo hivyo ndo utajibu. Kwa hivyo utajibu tu kama na vile yule examiner anavyokuambia na anavyokuuliza. Ndio kwa bracket kwa kuandikia ala hasabi ijabati at-talib, kutokana na vile mwanafunzi atakavyojibu. Kwa hivyo unaangalia ile time ni saa ngapi amekuuliza, ndio wajibu kutokana na ile vile alivyokuuliza swali kama lile. Naam, swali la 23. Ma hiya adawat au allawazim almadrasiya, ni vipi vitu ambavyo ni vapatikana madrasa ama shuleni? Ni vipi vitu ambao ni lazima vipatikane shuleni? Ni vipi vitu ambao lazima vipatikane shuleni? Tukasema alkutub kama vitabu vikubwa vile, ad-dafatir exercise book vile kuandikia, al-ulbatu adawat zile compass, zile compass ama seti zile, azayi almadrasi vile vile sare ya shule, al-aqlam kalamu zile za pen zile za wino, al-aqlam ar-rasas na vile vile kalamu za kipande, zile kalamu za patikana, kalamu ya penseli kwa ufupi. Kwa hivyo ukiuliza vitu gani ambazo ni lazima shuleni vipatikane, tusema kama vitabu, ad-dafatir, al-ulbatu al-adawat, az-zayyu al-madrasi, al-aqlam, al-aqlam ar-rasas. Kwa hivyo hivyo ndio utakavyomjibu. Naam, swali la 24, kaifa halu al-jawi al-yawm, ni vipi hali ya hewa leo? Vipi hali ya hewa leo? Pengine ameamua kuona akaangalia environment kaona acha kuulize swali. Kwa hivyo aljawu mushmush, hali ya hewa kawaida kawaida, ama mu'tadil iko kati na kati, ama aimun, ama kuna mawingu mawingu, ama mumtirun, ama kunyesha. Kwa hivyo wewe utajibu vile hali vile ilivyo hewa. Kama kunyesha utasema mumtirun, kama iko kati na kati utasema mu'tadilun, hivyo ndio utajibu. Kwa hivyo swali la 25, udhkur shuhura as-sanati al-hijriya. Udhkur shuhura as-sanati al-hijriya, taja miezi ya Kiarabu. Taja miezi ya Kiarabu. Udhkur shuhura as-sanati al-hijriya, taja miezi ya Kiarabu. Kama tunavyojua kuwa tuna miezi ya Kiarabu na vile vile tuna miezi ya Kiingereza. Taja miezi ya Kiarabu. Kwa hivyo indana Muharram, tuko mwezi wa kwanza katika Uislamu ama katika mwezi wa Kiarabu ni Muharram. Tuna Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadul Ula, Jumadul Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Kwa hivyo hiyo ndio miezi ya Kiarabu. Hakuna mbali na hiyo, hakuna miezi hiyo. Miezi ni hii peke yake ya Kiarabu ambayo ni Muharram kumalizika Dhulhijja. Kwa hivyo ni kuzihifadhi tu, ukiambiwa taja miezi ya Kiarabu ni hiyo peke yake. Wewe ni kuhifadhi, kuweka kwenye akili yako. Swali la 26, udhkur shuhura as-sanati al-miladiyya. Udhkur shuhura as-sanati al-miladiyya, taja miezi ambayo ni nini? Ya Kiingereza, miezi ya mwaka ya Kiingereza. Taja miezi ya Kiingereza ya mwaka. Haya, tumeshazoea nini January, February, haya. Lakini kuna vile watamka kwa Kiarabu. Mfano January sema Yanair, February Febrair, March tasema Maris, April April, sema vile vile May tasema Mayo, June tasema June, July tasema Julio, August tasema August, September tasema September, October tasema October, November tasema November, December tasema December. Kwa hivyo hivyo ndio watamka. Kwa hivyo haya ambayo nimekuandikia wewe utahifadhi polepole vile utamka, na ukiulizwa swali kama hili baada ya January, February, March unamwambia kwa Kiarabu. Kwa hivyo ukiulizwa taja miezi ya Kizungu ama ya Kiingereza utataja hiyo Yanair mpaka Disemba. Swali la 27, udhkur al-ayyam al-usbu', taja siku za wiki. Udhkur al-ayyam al-usbu', taja siku za wiki. Kama tunavyojua siku za wiki kuna as-sabt, Jumamosi. Al-ahad, Jumapili. Al-ithnain, Jumatatu. Al-thulatha, Jumanne. Al-arbaa, Jumatano. Al-khamis, Alhamisi. Aljumaa ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hizo ndio siku za wiki. Kuna yaumu sabti, kuna Jumamosi, kuna yaumu ahadi, kuna Jumapili, kuna yaumu ithnain, kuna Jumatatu, kuna yaumu thulatha, kuna Jumanne, kuna yaumu arbaa, kuna Jumatano, kuna yaumu alkhamis, kuna Alhamisi, kuna yaumu aljumaa, kuna Ijumaa. Kwa hivyo hizo ndio siku za wiki. Swali la 29, swali la 28, swali la 28, swali la 28. Udhkur fusula sana, udhkur fusula as-sana, taja misimu ya mwaka. Kuna misimu, taja misimu ya mwaka. Kwa Kiingereza nasema season of the year, taja misimu ya mwaka. Na unajua misimu ya mwaka kuna wakati wa kusi, wakati wa kaskazi, wa kiangazi, sijui nini. Hasa kwa Kiarabu pia iko hiyo hiyo fusulu sana. Mwanzo naambiwa kam udhkur awalan, mwanzo taja udhkur fusula sana, taja misimu ya mwaka. Kuna al-kharif, kuna ashita, taeleza zote, kuna ar-rabi', kuna as-saif. Kwa hivyo kuulizwa fusulu sana ni hizo al-kharif, ashita, ar-rabi', as-saif. Haya, ulizwa vile kam fusula sana, kuna season ngapi za mwaka? Sema arba'atu fusul, kuna season nne ama kuna misimu minne ya mwaka. Haya, waambiwa sif fusula sana, elezea season za mwaka ama misimu ya mwaka ile ambayo ni kusi, kiangazi, elezea. Haya, tukaanza faslu shita. Tunaanza faslu shita. Faslu shita ni wakati wa kusi ile, kuna mvua pale kuonyesha. Tuambiwa yashtaddu fihi albard, wakati wa kusi baridi na kuwa kali. Wa fi fasli saif, na vile vile wakati wa kaskazi, kiangazi ile, wakati wa joto, yazdadu fihi alhar, inazidi joto na kwa kali joto kabisa. Ama fi fasli rabi', ama wakati wa rabi' wal kharif, wakati wa kharif, yakunu aljawu mu'tadila, ile hali ya hewa inakuwa kati na kati. Wakati wa faslu rabi' na faslu al-kharif inakuwa kati na kati hali ya hewa. Kisha fi rabi', wakati wa rabi' tatafattahu al-azhar, yale maua yajifungua, wa yatibu al-hawa, na hewa inakuwa mzuri. Ama fi fasli kharif, ama wakati wa kharif, ya'tadilu al-jaw, inatulia, inakuwa kati na kati ile hali ya hewa. Watasqutu awraqu al-ashjar, vile vile yale majani ya miti yanaanguka. Kwa hivyo hii fusulu sana napenda sana kuuliza wao. Kwa hivyo ukiambiwa kam fusulu sana ni ngapi season za mwaka, nasema arba'atu fusul. Ukiambiwa udhkur fusula sana zitaje, sema al-kharif, ash-shita, ar-rabi', as-saif. Ukiambiwa sif fusula sana, elezea sasa hizo fusulu sana ambazo umezitaja. Utaelezea faslu shita kuna hivi kama tumeelezea, faslu saif kuna hivi kama tumeelezea, faslu rabi iko hivyo, wa faslu al-kharif pia iko hivyo. Kwa hivyo kama tulivyosema kuwa tutachukua kila siku tutachukua question 10 peke yake. Question 10 peke yake kila siku, ndio ewe mwanafunzi, ewe ambaye utafuatilia kwenye channel yetu, ndio uweze kuhifadhi na wewe angalau uweze kushika, uweze kuelewa kuliko kwenda haraka haraka tusielewe kitu. Kwa hivyo afadhali tuende pole pole, lakini mtu kidogo ameelewa lolote, amepata lolote katika haya tunayoyasema. Kwa hivyo nasema vile vile kama nilivyosema mwanzo kuwa naomba support yenu, naomba munisapoti kwa hili, munipe moyo kwa hili, munipe support yenu, subscribe katika channel yangu ili nipate zaidi kuwaletea video kila siku na nipate morali. Kwa hivyo morali wangu unatokana kwa nyinyi. Mkinipatia morali, mkinipatia support, nikiona subscribe wanaongezeka, mimi napata morali, napata moyo kabisa wa kuunda video na kutengeneza video, na kuna video nzuri zaidi na zaidi zinakuja. Hiki ni mwanzo, hiki ni kionjo tu. Kuna video tofauti tofauti tutazileta za masomo ili mwanafunzi na asiyekuwa mwanafunzi aweze kufaidika na aweze kuelimika. Na natumai kwa haya ambayo tumeeleza tutakomea hapa kwa leo. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie akili zetu azifungue, na vile vile tujalie tupasi katika mitihani yetu fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.